Ni kutoka uwanja wa Chamazi Complex hapa pembezoni kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, na niko na mashabiki wa Dar es Salaam Young African ndio wamefika kwa hivi sasa. Ndugu, habari za wakati huu?
Safi sana.
Amani ipo?
Amani ipo.
Mbona unaonekana kama vile ni mtu ambaye umevurugwa? Nini ambacho kinachokufanya uvurugwe siku hii ya leo?
Kilichonifanya ni vurugu kwa sababu timu yangu bado iko vizuri sana. Ukizingatia na wachezaji wazuri mule ndani, na leo nacheza, tumetoka kimataifa, tumefanya vizuri, tumeshinda kule 2-0. Leo tunakuja nyumbani, tunakuja kucheza ligi ya nyumbani. Kwa hiyo na imani kubwa kwa ushindi leo upo.
Nini ambacho kinachokufanya wewe kuhamasika kuwepo katika eneo hili la uwanja wa Chamazi Complex ama Azam Complex?
Kinachonifanya mimi nihamasike kuwepo hapo kwenye uwanja wa Chamazi Complex, sababu kila mechi tunayokuja hapa kucheza uwanja wa Chamazi, hata iwe wenyewe Azam, sisi huwa tunawafanya vibaya sana. Huwa tunashinda. Hatujawahi kukosa matokeo uwanja huu. Toka sisi tunaanza kuanza kucheza uwanja huu. Ndio kikubwa kinachofanya mimi nihamasike leo nije niangalie mpira huku.
Nipo na ndugu yangu mwingine hapa. Ndugu, habari za wakati huu?
Safi za kutwa bwana.
Salama. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Kitenge kutoka tawi la Kwambiku Mbagala Charambe.
Kitenge kutoka tawi la Kwambiku.
Ndo mimi hapa.
Kitu gani kilichokuhamasisha kuja hii leo katika uwanja huu wa Azam Complex?
Kwanza timu yangu ni mzuri. Alafu pia nimeshakata. Alafu pia na wachezaji wazuri ambao wananitamanisha muda wote nije uwanjani. Kwa sababu na uhakika kila nikija uwanjani narudi kwa furaha. Ndio maana kila mechi nakuja uwanjani kuja kuangalia burudani ya timu yangu.
Naona umechomekea kama Max Nzengeli mpia.
Lazima nichomekee kwa sababu ule mtoto anacheza mpira, anafanya au uonekane mpira ni kazi rahisi wakati ni kazi kubwa sana. Na kwa sababu hivyo kwanza nimpongeze kwanza rais wetu kwa kufanya usajili kama ule. Kwanza nimeshukuru kuleta wachezaji wenye kiwango kama kile, kwa sababu wenzetu wanakuwa na miemko kusajili wachezaji kwa ajili ya majina. Sisi tunakaa chini na kusajili wachezaji waje kufanya vizuri katika timu yetu.
Leo mchezo huu dhidi ya Namungo, unauona mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Siku zote mchezo wa Namungo na Yanga huwagi rahisi. Lakini kwa ubora wa timu yangu na uzoefu wa timu yangu katika michuano mikubwa mikubwa, leo nitatoboa tena zaidi ya goli moja.
Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African wao wamesema kwamba ikifika dakika ya 12 watasimama kwa ajili ya kuwapongeza mashabiki na wanachama na wale ambao walioweza kusafiri kule nchini Rwanda. Nyie kama mashabiki wa Yanga, hili kwenu mmelipokea vipi?
Tumelipokea na tutasimama.
Na mko tayari?
Yaani kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani uongozi wa Yanga hata useme washabiki wa Yanga leo wote waje uwanjani wamenyoa kipara, mimi nitanyoa. Kwa sababu ball inakuwa kwa maneno kidogo kidogo inavyokuwa. Kama una kumbukumbu ilikuwa Max Day, uliona imefana, na leo lazima nisimame na nitapiga makofi.
Wewe umesema kwamba hata wakisema wanyoe vipara, wewe uko radhi kunywa kipara.
Mimi nitanyoa tena, viongozi wakae hilo kabisa. Tena hili hapa naomba liwe siku ya kucheza na Kolo. Waseme washabiki wote wa Yanga wanyoe vipara, mimi nitakuwa kwanza kunyoa na ninapaka mafuta ya kula.
Na unapaka mafuta. Sawa, wewe ni shabiki.
Atoka mbele halali yangu.
Angalia.
Kaisha.
Leo tano zingine zipo?
Zipo, zitasoma tu. Zitachoma mbele hapa. Lazima zitasoma tu.
Mama yangu, habari za wakati huu?
Nzuri tu, mambo vipi?
Mambo kama mgambo hapa, mambo swafi tu. Kwako wewe mambo yanasemaje?
Mambo yangu yako vizuri, sisi ni watu wa tano tano.
Watu tano tano. Lakini mbona kule Rwanda hamkumpiga mtu tano?
Kule Rwanda kule sisi ni wageni, tulienda tukajificha hivi. Watajua hapa udhaifu wao, sisi tumeshaukamata. Kwa hiyo tulijificha makusudi tu. Wale hawana jeuri yote kwetu. Na ndio maana umeona sisi mpaka penalti wametunyima kule, mpaka faulo wametunyima. Yaani wale ndio wametunyima si goli zetu tano Rwanda. Wametunyima makusudi. Wamejua kama Yanga ni timu kubwa.
Unadhani ubora huu wa Yanga unachagizwa na nini labda kwa nyie upande wenu mashabiki?
Wa kwanza kabisa sisi, maana mshabiki ni mchezaji wa 12. Mshabiki kwanza kabisa anachagiza ushindi kwa sababu wale wachezaji wakishatuona sisi tuko, yani sisi tu comfortable tunafurahi sana, na wenyewe ndio wanatuonesha vitu. Wanasema furahini jamani.
Dakika 12 za mchezo hii leo mtasimama kwa ajili ya kujipongeza wenyewe wenyewe. Uko tayari kwenda kupiga makofi dakika 12?
Ndio. Yaani sana sana, zaidi ya sana.
Na wewe Yanga wakisema watu wenyewe vipara, na wewe uko radhi kunywa kipara?
Yaani vibaya mno, nitanyoa kila sehemu.
Mzee wangu, habari za wakati huu?
Safi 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 safi.
Amani ipo.
Amani ipo kabisa, amani ipo.
Ushindi upo leo.
Ushindi upo kama kawaida.
Mzee wangu, umri wako ni mkubwa sana. Unadhani Yanga kitu gani kwa hivi sasa inakufanya uonekane una furaha na kushika bendera ya Yanga?
Lazima ni furahi namna hii. Ni kuwa kwanza timu mzuri, kocha mzuri, mafanikio. Ndio kile sababu mimi na umri wangu wote niwe na Yanga namna iwe na fly muda wote. Ni Yanga kwa kutokana na matokeo ninayopata.
Unaiona Yanga leo kupata ushindi?
Ni kama kawaida. Kivyovyote vile ushindi upo, na ikiwezekana zile 5-5 zile leo naweza zikarudia. Japokuwa 5-5 hao zinakuta kwa bahati mbaya, 5-5 zina mwenyewe. Lakini hao wengine wanaoingia ingia hawa wanapata, wanapigwa 5-5, ni bahati mbaya, yani wanapewa wapeleke salamu.
Umesema hizi 5-5 zina mwenyewe. Ni nani huyo ambaye zinazomhusu hizi tano?
Kuna mmoja huyo ambaye anakuaga simjui vizuri, ila namuonaga anavaa nguo nyekundu nyekundu hivi kama za mganga kienyeji hivi. Muda mwingine anavaa nyeupe. Lakini anajua kwamba ni mdudu, si mdudu, mnyama sijui. Nahisi kama atakuwa ndo yeye huyo. Hizi tano zinamsubiri yeye tarehe 5 Novemba, ni za kwake. Wengine bahati mbaya tu zinawakuta.
Lakini hata wewe tano pia nayo ulipigwa tano.
Ndio maana naambia kwamba hizi kwa kuwa alipiga sasa zinamhusu, lazima apigwe tano na yeye.
Unaenda kurudisha kisasi.
Ndio maana yake.
Unavyoiona Simba hii ya msimu huu, unaiona hiyo nafasi ya kwenda kumfunga tano?
Ipo. Naweza kusema ipo nafasi kwa sababu kwanza ina wachezaji wazuri, sio kusema ni timu mbaya, ina wachezaji wazuri, lakini kwa udhaifu wa kocha tunampiga hizo. Kocha hana mipango.
Unakumbuka kitu ambacho alichokufanya kule Mkwakwani Tanga?
Hiyo ni sawa sawa na nyani kukosa mtawi. Ndio maana nimekuambia kwamba hiyo ni sawa sawa na nyani kukosa mtawi.
Unamaanisha kwamba
Alibahatisha.
alibahatisha
Alibahatisha yeye. Mimi akinipa dakika 90 ndo nakubali kwa dakika 90, lakini sio kwa penalty. Sio kwa penalty. Penalty ni bahati mbaya inatokea tu.
Unavyoiona wewe Simba kwamba unaiweza kivyovyote unaiweza.
Hainisumbui.
Hata kidogo.
Kwa Yanga mwaka huu hata kidogo hainisumbui.
Unaweza ukaniambia kikosi ambacho hii leo kitakachoenda kummaliza Namungo?
Kwa leo kikosi chochote kitakachoanza Namungo anakufa. Hata kama ataanza Metacha, tumache Diarra, aanze Metacha, aanze Taribu Msheri, aanze Kibabage, yani Lomalisa hapo mweke pembeni.
Yoyote atakayeanza ushindi upo.
Atakaanza Kibwana, Ushindi upo.
Kama kifo tu.
Ni kama kifo, ni lazima kifo.
Lazima ufe.
Wewe kikipangwa kifo lazima ufe.
Na lazima ufungwe.
Hiyo ni lazima, kwamba hana ujanja, atoki popote.
Kivyo vyote vile.
Kifo vyote vile anakufa.
Maoni yako wewe, labda unaiona Yanga leo inaenda kushinda goli ngapi?
Mimi naweza kusema kwamba kama watabishana na Yanga wanakula tano kweli.
Tano tena.
Tano tena kama watabishana wanakula tano.
Wengine wanasema kwamba Namungo ana vinasaba na klabu ya Simba kutokana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pale kutoka pale Ruangwa. Kwa hiyo leo kama mkishinda goli tano, wengine wanasema kwamba pia mmeifunga na Simba.
Itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Sawa, nashukuru.
Hawakosei, itakuwa hivyo.
Sawa.